Baadhi ya shule katika kaunti ya Kajiado zimeamua kujenga mabweni kuwalinda wanafunzi wasiathirike na wanyamapori ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa kaunti hiyo.
Kwa miaka mingi, jamii ya Wamasai imekuwa ikiishi mkabala na wanyamapori licha ya hatari zinazowakodolea macho. Jamii hii imeathirika pakubwa kutokana na uvamizi wa wanyamapori huku wengi wakipoteza maisha na kupata hasara kubwa baada ya mimea yao kuharibiwa na mifugo kuuawa.
Kwa miaka hizo ambazo zimepita, tumekuwa na changamoto ya wildlife, wanyama wamekuwa wengi, wanaroam all over kwa sababu ya kiangazi. Ndovu utawapata hata kwenye mchana mchana tu, watoto wakiwa shuleni wakizunguka.
Hali hiyo imewasababisha wakazi wa Kajiado Kusini kutafuta suluhu ili wanafunzi wawe salama. Kwa ufadhili wa shirika la kibinafsi, shule kadhaa zimepata mabweni katika juhudi za kuinua elimu Kajiado Kusini na kuhakikisha kuwa watoto hawako kwenye hatari ya kuvamiwa na wanyamapori.
Tumekuja kabisa kuona umuhimu wa shule ya bweni katika sehemu hizi. Kwa sababu hizi sehemu unakuta wanafunzi wengi wanatembea mahali parefu sana kutoka nyumbani kuja shuleni na hivyo hivyo kutoka shuleni kurudi nyumbani.
We know traditionally there's been a lot of inequality between education of girls and boys, and it's proven in other examples by putting in dormitories you can attract students and increase the level of education.
Kupitia kwa uhusiano wetu na stakeholders wa Big Life administration, mambo yetu ya shule tunasukuma na tunaona tukiendelea namna hiyo mambo itakuwa mzuri, watoto wote watapata elimu pande hii na watanufaika kabisa.
Wazazi kaunti hii wanasema kuwa mbali na kulindwa kutokana na wanyamapori, wanafunzi hao wataepuka baa la njaa, ukeketaji na ndoa za mapema.
Chakula imekuwa kidogo. Wamama kama sisi kama wafugaji tunategemea mambo ya ng'ombe. Na saa hizi ng'ombe kuuza ni shida, kwa maana ukiuza inaenda pesa kidogo kwa ajili ya kiangazi.
Shamba zetu ni ng'ombe, na unaona sasa hii kiangazi umekuwa kubwa sana hapa. Hata sasa nikijaribu kulipa pesa ya watoto ni ngumu kulipa. Sasa kama unawezekana tu kweli mfanye chini na juu utusaidie na hiyo, kwa maana sasa ng'ombe yetu imekuwa mkondo.
Hata juzi ndovu zilikuja mpaka hapa shuleni, lakini sasa hii watoto wako wamekuja wameingia kwa boarding, hawana shida. Tunashukuru tu Mungu kwa sababu wanakutana njiani, wengine wanaweza uliwa, lakini sasa hii tuko watoto wetu wako sawa na tunashukuru Mungu.
Juhudi hizo zimetajwa kama ambazo zitaimarisha kiwango cha elimu eneo hili. Ujenzi wa mabweni shuleni Kajiado Kusini zinatarajiwa kuinua elimu na kutatua ugomvi baina ya binadamu na wanyamapori. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Birikani, Kajiado Kusini.